Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani, ninayekukaribisha naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Niko naye hapa mwamba kweli kweli, mchambuzi wa kandanda, mchambuzi wa soka, mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu, mwite mwamba na robo kama sio na nusu, Yusufu Katalambula, mzee wa mambo vipi? Utakwenda kusikia taarifa ya kusisimua kweli kweli, lakini ni ya kushtua kwa upande wa Young Africans baada ya taarifa kuenea na taarifa kuzagaa ya kwamba takriban nyota 7 wa kikosi cha kwanza kwenye klabu hiyo ya Yanga wanakosekana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hili limenisikitisha kweli kweli, hili limeniuma sana. Sasa ni nyota gani hao? Utakwenda kuwasikia hapo. Ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasikuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora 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 zaidi kwa gharama nafuu mno. Usisubiri kupigwa, ununue bati zinazovuja, ununue bati baada ya miezi miwili zimepauka. Vitu vimepanda bei, lakini sisi tumeshusha bei kabisa. Kwa shilingi 22,000 tu unapata bati original yenye waranti ya miaka 10, haipauke, ishike kutu wala ichuji. Lakini pia unapata misumari na usafiri bure kabisa. Yote haya ni kwa package yako ya shilingi 22,000. Tutachagua wewe unapolipia 22,000 unataka migongo midogo, migongo mipana, rangi nyeusi, kijani, kijivu, yani hiyo ni juu yako, lakini sisi tumeamua kukupa bei ambayo inabebeka kweli kweli. Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi? Uko vizuri?
Yes, ya, nipo vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Namshukuru Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Lipigo ndani ya kikosi cha Yanga, ama tuiteje hii story? Maana story imekuwa nzito kweli kweli. Nyota takribani 7 wanakosekana, na ni nyota kutumainiwa, si nyota tu, ni nyota kutumainiwa kweli kweli. Hii tuiteje kwanza kabla tujazungumza, Katalambula Yusufu?
Ni taarifa ambayo ipo mitandaoni, inaweza kuwa kweli, lakini pia inaweza Yes, inaweza ikawa ni mind game.
Okay. Ikawa mind game.
Lakini kama ni kweli, sioni Young Africans ambapo anaweza akachomoka
Ndio, akatoboa mbele ya Simba, maana nyota wanaotajwa ni wazito kweli kweli.
kabisa. Labda yes, kwa faida ya watazamaji, humo ndani yupo Pacome Peodoh Zouzoua, yes, yupo Alan Okello, yupo Dickson Job, yupo Mudathir Yahya Bas, yupo Maxi Mpia Nzengeli, yupo Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube wa saba.
Tuanze kuwahesabu hapa. Yes. Peodoh Zouzoua wa kwanza, Okello wa pili, wa tatu, wa nne huyo Nzengeli, wa tano, wa sita Prince Mpumelelo Dube wa saba. Bana, hao wote wakiwa fiti ni kikosi cha kwanza hiko.
Wanaanza wote hao.
Yani wote hao wakiwa kwenye ubora, Katalambula Yusufu, ni kikosi cha kwanza. Panga pangua, piga ua, afe kipa afe beki, wanaanza.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Wanakosekana kwa mujibu wa taarifa.
Ndio.
Bana, hii imekakaaje hii? Mbona inanitisha mapema kweli kweli, kuelekea kwenye dabi kubwa namna hii. Huenda tukapoteza radha ya game, tukapoteza radha ya dabi, tusije tukaona kile cha mabao mengi mengi kile kikajirudia tena kwenye dabi kubwa namna hii.
Yeah. Kwanza tunasubiri kupata ripoti ya daktari, lakini kikawaida ipo hivi kwamba inaweza ikawa ni mind game, lakini pia inaweza ikawa kweli, ila unaweza ukajiuliza kwa nini klabu hawajatoa hiyo taarifa.
Okay. Ndio.
Wakati mwingine ukitoa taarifa ya kila kitu kwenye maandalizi yenu, mnaweza mkawapa nguvu wapinzani kujua wanafanya vipi.
Yes. Yeah. Usimshtue mpinzani, aliyelala usimwamshe.
Yes, alilala usimwamshe.
Ukimwamsha utalala wewe.
Yes, kwa sababu tunakumbuka hata dabi ya ambayo imepigwa visiwani Zanzibar, tuliona Pacome Peodoh Zouzoua kile ambacho alikuwa anakifanya.
Ndio.
Kiukweli Pacome alikuwa injured, lakini hakuwa fit kwa 100%.
Ndio.
Lakini kitendo cha yeye tu kuwepo pale kwenye ndege, kwa maana anasafiri na yeye atakuwepo katika ule mchezo, na nazungumzia mchezo wa ligi, kuna tension fulani ambayo Simba waliipata, lakini tulivyoenda tuliona kweli hakuanza katika ule mchezo, akaja kuingia baadaye.
Yes.
Kwa hiyo Zinakuwaga ni mind game, lakini muda mwingine zinakuwaga ni taarifa sahihi, lakini klabu anakuwa hawazitoi ili kuto mpa rupu mpinzani wake, yes, kuweza kusoma kwenye kila kitu.
Yes. Mpinzani wako usimpe nafasi. Yes.
Lakini kama hawa wachezaji watakosekana, basi Young Africans hakuna sehemu ambayo anaweza katoka mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Very sure Katala. Ni maneno mazuri kweli kweli ya Katalambula Yusufu hayo yaliyojaa uchambuzi wa kina.
Ingawaje pia zipo tena taarifa ambazo tumezipata hivi punde kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, akitajwa Nickson Kibabage, Anicet Oura pamoja na Yusuf Kagoma kwamba nao walipata injury, kwa maana na wao pia
Watakosekana kwenye huo mchezo.
50-50.
Bana, kama nataka sasa nizungumze na wewe Katalambula kiufundi zaidi. Young Africans tumewazungumza hao wachezaji 7 ambao watakosekana kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali.
Ndio.
Lakini hii taarifa ieleweke, vyanzo vya klabu kabisa ya Young Africans vyenyewe ni kana kwamba vimenuna kutoa hiyo taarifa.
Yeah. Sahihi.
Nilijaribu kuwasiliana na watu wa benchi la ufundi, wamenuna kweli kweli kunipenyezea maugali hayo. Lakini pia baadhi ya viongozi na wao waliishia tu kucheka na kusema Sisco tutakurudia, tukobize, nitakurudia, nitakurudia, lakini sijapata kurudiwa mpaka naingia mitamboni.
Yeah. Yeah. Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo nimekuja na taarifa hii, lakini bado vyanzo vya ndani kama vile havijathibitisha, lakini ni jambo ambalo linazungumzwa kwa kina kikubwa kweli kweli.
Sahihi. Yeah, ni kweli.
Na kwa upande wa Simba kuna Anicet Oura anazungumzwa, lakini pia Nickson Dixon Kibabage na yeye anazungumzwa, lakini pia pamoja na Yusuf Kagoma na wao wanazungumzwa kwamba huenda wakakosekana kwenye mchezo tajwa.
Ndio. Pamoja na Yusuf Kagoma. Sahihi.
Ukipima uzani, nani anakosa wachezaji muhimu kwenye mchezo muhimu kweli kweli? Hii ni marathon, ligi ni marathon.
Sahihi.
Nani anakosa wachezaji muhimu ukipiga kwenye uzani kati ya Simba na Yanga, nani anaathirika zaidi na wachezaji wake kukosekana kwenye dabi kubwa ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2026?
Bado tabaki kwa Young Africans. Ingawaje 7 Young Africans, 3 kwa Simba, wote hawa ni first 11.
Sawa.
Lakini tukianza tu kiidadi, ambaye anawakosa 7 hawezi kuwa sawa na ambaye anawakosa 3.
Anaokosa watatu. Very sure.
Yes, kwa hiyo Young Africans hapa ndo anaenda kuathirika zaidi.
Ndio.
Lakini pia wachezaji ambao wanawakosa Young Africans, ukifanya replace kidogo kunakuwa na changamoto.
Okay.
Kwa sababu tukianza kwa Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Frank Assinki wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini haiondoi kuwa wamekuwa wakifanya makosa.
Ndio. Very sure.
Sasa Ibrahim Abdullah Bacca akicheza na Dickson Job kuna kitu fulani huwa kinaongezeka kwake tofauti akicheza na hao wengine.
Yes. Okay.
Kwa hiyo pale kuna kashimo kidogo unaweza ukakaona.
Sawa.
Hii pia tunao ushahidi mzuri. Umeona hata mechi mbili ambazo amekosekana, kwa maana ile ambayo alicheza dakika 4 tu za mwanzo kama si 5 ama 10 hivi akatoka, tukaona Yanga akalazimishwa sare. Lakini hii ya pili pia kukosekana kwake tumeona pia wamelazimishwa sare, wamefungwa. Kwa hiyo unaweza kuona pia hata mechi ambazo amekosekana Dickson Job kumekuwa na changamoto kwa upande wa Young Africans. Lakini tukisogea kwa Mudathir Yahya Abbas pia ipo changamoto. Tumeona hata mchezo ambao umepita alivyotoka tu yeye, tuliona madhaifu ambayo yalionekana. Yupo mchezaji ambaye anaweza akawa ni replace yake nzuri kwa maana Damaro Camara, lakini ni mchezaji ambaye ni aggressive sana, ni mchezaji ambaye anacheza foul nyingi sana na ni mchezaji ambaye hana creativity kama aliyokuwa nayo Mudathir Yahya Abbas.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapo inaenda kuwa double pivot ya viungo wa kabaji asilia kama ilivyokuwa kwa Simba akicheza Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona pia hapo changamoto replace yake pia haipo kwa kiwango kikubwa kama angekuwa mwenyewe Mudathir Yahya Abbas. Tukija kwa Pacome Peodoh Zouzoua, no doubt kukosekana kwake yeye ni pigo kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kile ambacho anakifanya Pacome Peodoh Zouzoua.
Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes, hasa upande ambao anacheza kwa maana upande wa kushoto. Lakini tukija kwa Allan Okello, walau kwa Allan Okello Kunaweza kukawa hakuna shida sana, kwa sababu kama mwalimu atabadilika mfumo wa 4-4-2 kama mfumo wake ambao anacheza zamani, unaweza kuona kwa Allan Okello hakuna changamoto, kwa sababu pia hata Maxi Mpia Nzengeli anaweza kaenda kupelekwa kwenda kucheza kule. Tukija kwa Prince Mpumelelo Dube, kuna baadhi ya game alikuwa anakosekana, Laurindo Depu alikuwepo pale anafanya vizuri.
Na amefanya vizuri.
Yes.
Very sure Katala.
Yeah, kwa hiyo kwa upande wake pia eneo la ushambuliaji naweza nikasema hakuna changamoto ipo, lakini sio kubwa, kwa sababu Depu anaweza akafanya kile ambacho kingeweza kufanyika.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hawa wachezaji saba ambao wanakosekana Young Africans, wale ambao wapo nje wanaoweza kuja kureplace, lakini kwa asilimia ndogo sana kama wangekuwepo wao wenyewe.
Yes.
Lakini tukihamia kwa Simba, Nickson Kibabage amekuwa na kiwango bora sana.
Yes. Kabisa kabisa.
Lakini yes, lakini yupo Mligo ambaye anaweza akaingia, ingawaje Mligo ni mzuri sana kwenye kuzuia, lakini amekuwa na changamoto kwenye kushambulia.
Okay. Sawa.
Kibabage ni mzuri kwenye kushambulia, lakini ana changamoto zake kwenye kuzuia. Na katika mchezo mkubwa kama huu unahitaji beki ambaye yupo vizuri sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo kwenye hilo anaweza akareplace vizuri Mligo, lakini bado kidogo kutakuwa na madhaifu kidogo, kwa sababu Kibabage yeye amekuwa ni first 11, lakini pia amekuwa ametengeneza chemistry nzuri sana kwenye eneo lao la kujilinda. Tukisogea kwa Yusuf Kagoma, hilo ndo pigo kubwa sana, kwa sababu Alassane Maodo Kante, yes, ni namba 6 mzuri, lakini huu ni box to box midfield, kwa maana ni kiungo ambaye wakati mwingine anayakimbia majukumu yake hasa kwenye ukabaji. Kwa hiyo ukiangalia pia Ismail Tule pamoja na Rushine De Reuck ni mabeki wazuri sana, ametengeneza partner nzuri sana, lakini mara nyingi sana na hawa kuna wakati wote wanakuwa na sifa moja, kwa maana sifa ya namba 5 na anakosekana namba 4 wa kutumwa. Kwa hiyo lazima Yusuf Kagoma awepo pale kwenda kuclear zile nafasi ambazo Young Africans anazipitia. Na nimeona mchezo uliopita Young Africans walikuwa wanatumia zaidi kuingia kati kutokana na pembeni kuwa na changamoto kwenye kupita. Kwa hiyo hata alivyokuwa anacheza Yao kwa Satola alikuwa akipata mpira na invite kuingia kati. Tumeona pia hata upande wa kushoto Chadrack Isaka Boka alikuwa pia anaingia kati kwa sababu alikuwa wanaona kuna udhaifu kwa kati, lakini pia kuna ubora kwenye eneo lao la pembeni, kwa maana tumeona Libasse Gueye alipokuwa anarudi nyuma kuja kumsaidia kwa maana Shomari Kapombe, lakini Anicet Oura pia alikuwa akirudi nyuma pia kuja kusaidia. Kwa hiyo wakawa wanaamua kuingia kati. Sasa kama game hii wataamua kufanya hivyo alafu kati anakosekana Yusuf Kagoma, kunakuwa na shida kubwa sana. Lakini mchezaji mwingine Anicet Oura, kwa Anicet Oura kwangu mimi kama ilivyokuwa kwa Allan Okello, replace inaweza ikapatikana vizuri tu kama upande ule ataenda kucheza kwa maana tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, kwa maana Mbavu Kibisawala, Mbavu Libasse Gueye, 10 Clatous Chota Chama, alafu juu Selemani Mwalimu, hapata kuwa na shida, ingawaje kuna vitu watavimisi kutoka kwake, kwa maana ile sharpness ambayo yupo nayo, kwa sababu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anapenda sana kukaa na mali, lakini Anicet Oura ni mchezaji ambaye 1-2 zile yupo vizuri, 1v1 pia yupo vizuri, zile pasi za kupiga v pia yupo vizuri.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wao watakimisi, lakini uwepo wa Elie Mpanzu Kibisawala naye pia ana vitu vyake ambavyo anavyovifanya, Anicet Oura amekuwa vifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni wote hao, kama wachezaji hao 10 watakosekana kwenye dabi, wote watapitia changamoto, lakini Young Africans kwa upande wao changamoto itakuwa kubwa zaidi kuliko kwa upande wa Simba
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunazichakata kweli kweli kwenye mchaka mchaka, na tunakimbiza kweli kweli na tunapiga mchaka mchaka chinja hadi Selema Hadija. Hivyo ndivyo ambavyo tunakuletea taarifa za moto kweli kweli, lakini tunakwambia tu mwana michezo mwenzetu, hizi taarifa bwana bado hazijawa rasmi sana, tunaendelea kuzichakata, lakini tukaona tuwe wa kwanza kukupa hizi taarifa, wakati pia tunaendelea kuzitafuta zile small small liters ili tukuletee. Mara kadhaa tunakuletea taarifa zikiwa zimekamilika kweli kweli, lakini tunakimbizana na habari Katalambula Yusufu.
kabisa ya.
Kwa hiyo tukubali kuachwa nyuma wala tukubali kudevela watoto wa mjini. Kuna namna maneno fulani hivyo wanayatumia.
Lakini kwenye hao saba kuna ambao ni uhakika kabisa hawatakuwepo.
Uhakika Dickson Job uhakika, lakini pia Mudathir Yahya uhakika na kadi za njano.
Dickson Job uhakika, Mudathir Yahya basi uhakika. Yes, Clemence Mzize uhakika.
Lakini Clemence Mzize pia uhakika hajarejea vizuri.
Yes, kwa hiyo hawa wanne hao ndo 50-50.
Yes, lakini Maxi, Allan Okello, Pacome.
Kwa maana Dube, Maxi, Allan Okello na Pacome Peodoh Zouzoua.
Lakini wale watatu ni uhakika wanakosekana.
Watatu uhakika, yes, hawa wanne 50-50, na kwenye hawa wanne kuna mmoja pia anaweza kuwa uhakika.
Nani?
Tujuze Katalambula Yusufu, Pacome Peodoh Zouzoua.
Waendelee kutufuatilia.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mimi pamoja naye ndugu yangu wa damu Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, kama mnavyotwita kwenye comments hapo, ndugu wa damu, basi ni kweli sisi ndugu wetu ni wa enzi na enzi, toka kitambo hiko bwana, chai togwa kitafunia ubibo kwa na msinu na shiba. Kwa kina Katalambula mpaka leo alikuwa anajua rais wao Nyerere, mpaka Katala aliposafiri tena kwenda kule Tabora kuambia hapana, rais wa sasa hivi sio Nyerere. Katalambula kwenu mbali pia.
Mbali kweli. SGR bado
haijafika, lakini sisi kwetu hapo taarifa zozote zinafika.
Chapu.
Morogoro mji kasoro bahari. Yaani hivi tunavyozungumza kuna wakati mtu akiwa nje kwake akisikia vizuri mawimbi anatupata vyema. Lakini kule kwenu
kipande.
Kule hatari kweli kweli. Mpaka leo kwa 50 unashiba. Uko mbali ujue.
50 inatumika.
Kwenu 50, kwenu 50 la kubwa kweli kweli hiyo. Bwana, unaweza pia kudrop comment yako na wewe ukatuambia namna ambavyo unaiona game hii ya Simba dhidi ya Yanga utakayopigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa nyumbani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini nikwambie tu kwamba uwanja umejaa, uwanja uko full. Wewe ambaye umekosa tiketi pumzika. Kwa lugha nyepesi wanasema tuliza boli. Nyumbani utazame kwenye TV. Pale pia ni eneo ambalo kuna kikosi cha ulinzi na usalama, kwa usiende kulitafuta ukalipata. Unaelewa vizuri eh?
Msiende kuwekea na ahadi.
Burudani ya siku moja sikufanye ukajutia maishani mwako. Pale hamna yale mambo ya ajabu ajabu pale.
Hamna pale.
Mkiambiwa rudini nyumbani uwanja umejaa, mkibisha dakika mbili mnaweza mkajikuta kuna vitu haviko sawa.
Hem, twendeni hivi kidogo.
Nasikia mnahitaji kuingia uwanjani? Okay.
Hem, twendeni Kuna uwanja mwingine.
Twendeni hivi kidogo. Kuna uwanja mwingine. Kuna njia.
Au mtawekea TV huko mwangalie.
Twende mwangalie TV. Ameumia.
Maisha.
Bwana sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera Uncle Fuma Sela Busara, tuseme tu asante kwa kutufuatilia. Hongera pia kwa nasi, ni kusisitizia kwamba kuna mzigo unakuja. Na mzigo gani utakwambia? Wewe ambao unataka kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema suni inakuja kwako kama mkao wa kula. Katalambula Yusufu, mimi sina la ziada.
Nami sina la ziada.
Tukutane wakati mwingine.
Kabisa.
Kwaheri.